Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tuachane na mjadala huo wa kikanda. Baadhi ya viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi leo hii walifululiza hadi katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI kulalamikia visa vya uhuni wanavyodai kwamba vinawalenga kwenye mikutano yao ya kisiasa. Juhudi zao hata hivyo za kumpata mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amin ziliambulia patupu, huku viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo na mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino wakimtuhumu serikali kwa kujitia hamnazo kuhusu ongezeko la visa vya uhuni kwenye mikutano yao. Jeff Kirui ana taarifa hiyo.
Visa vya ghasia kwenye mikutano ya siasa vikiendelea kushuhudiwa, baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa Linda Mwananchi chamani ODM walizuru makao makuu ya DCI jijini Nairobi kulalamikia wanachodai kulengwa kisiasa kwa kutumia wahuni kuwavuruga na kusambaratisha mikutano yao.
The police are being used to interfere with Linda Mwananchi and to interfere with those who support Linda Mwananchi.
Hata hivyo, azma yao iligonga mwamba, wakikosa fursa kumpata mkurugenzi mkuu wa upelelezi Mohamed Amin.
Leaders like us come to see you, don't lock up yourself in the office.
Gavana wa Siaya James Orengo na kikosi chake sasa wanawatuhumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, katibu wa wizara hiyo Raymond Omolo kwa masaibu yanayofungamana na ghasia zinazoandama upande wa upinzani.
Ni PS wa insecurity Raymond Omolo ndiye anawinda vijana wetu. Walituambia tutaingia Kisumu, tumeingia Kisumu. Saizi wamechange strategy, walituwekea goons kila mahali. Saizi wamechange strategy, sasa ni kutumia maafisa mapolisi wa DCI kushika vijana wetu.
That Omolo and those in government who are using gangsters are trying to turn Kenya into a Haiti. That also we cannot allow.
Takriban mwezi moja tu baada ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kushambuliwa mjini Kisumu, Gavana James Orengo alishambuliwa eneo la Seme kwenye mazishi ya Nyikal Okaka, babake mbunge wa eneo hilo James Nyikal.
The same goons who beat up Osotsi when I went to a funeral in Kisumu, Seme, last week, the same boys were there shouting at me. And you had alleged that some of these guys had gone to Uganda and other countries.
Hii ni licha ya kuwa waziri Kipchumba Murkomen aliliambia bunge kuwa washukiwa hao walikuwa wametorokea nchi jirani.
13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. The IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country.
The people who attacked Osotsi, I saw them in Seme, and he knows them, and they are free.
Viongozi hao wa upinzani sasa wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwajibika, hasa wakati wanapojiandaa kwa ziara yao ya eneo la Mlima Kenya. Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Wanaharakati wa haki za kibinadamu.